ALAMAMEDIAALAMAMEDIA.
Na hujambo mpenzi mtazamaji wa ALAMAMEDIA, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Sport Comments. Sport Comments ni kipindi cha michezo ambacho mara nyingi kinakupa update za michezo, na leo tuko na mtaalamu hapa wa masuala ya soka na uchambuzi, atachambua mechi ya Yanga ambayo ilipata kipigo cha goli 2-0 dhidi ya Al Hilal, na ni michuano ya kimataifa hii. Kwa hiyo tuko hapa kujadili nini kilitokea, kwa nini yalitokea yale, yalitarajiwa ama hayakutarajiwa, lakini nini kifanyike, kwa sababu bado ni mapema kweli kweli. Mimi nisitumie muda mwingi, labda nitumie fursa hii kumruhusu ndugu yetu ajitambulishe, maana pengine ni mara yako ya kwanza kabisa unafungua ALAMAMEDIA. Kwa hiyo ni vyema mkatambuana na mchambuzi wako aliyoko studio. Mimi ni Prince Nandonde. Naam, karibu.
Asante Mr. Prince. Naitwa Bwana Victor, ni mdau wa soka. Kwa hiyo tumefuatilia sana hii soka muda mrefu,
Ndio.
tunatambua nini kinachoendelea uwanjani na ule uzoefu unatusaidia kujua matukio ya mpira pale yanapokuwa yamejitokeza uwanjani.
Ndio.
Ndio.
Naam, siku ya jana tulikuwa na heka heka sana kuhusiana na sio jana tu, ni karibu wiki nzima sasa.
Ndio.
Kulikuwa na heka heka, wachambuzi mbalimbali wamezungumzia kuhusiana na kabumbu hili ambalo jana sasa ilikuwa ni hatima yake na Yanga wamekipiga wakiwa nyumbani. Lakini cha ajabu ni kwamba mechi ile haikwenda vizuri kwa Yanga ambao ni wawakilishi wa nchi katika eneo la Klabu Bingwa Afrika. Wewe kama mchambuzi uliona nini ama jicho lako lilitazama nini kabla ya mechi hii, lakini pia na baada ya mechi, unadhani Yanga wamekosea wapi?
Kiufupi nilitarajia mechi ambayo itakuwa ni ya upande mmoja, kwa maana ya Al Hilal kushambulia zaidi na no kwa sore Al Hilal nilitarajia wata defense zaidi kwa sababu wao ni timu ngeni inacheza kwenye uwanja wa ugenini, lakini vile vile kwa kuangalia rekodi zake za misimu iliyopita haikushinda mechi hata moja kwenye group stage kama hivi ilivyo leo, zile mechi za ugenini.
Ndio,
Na aina ya kocha Ibenge mpira wake anaucheza huwa anapenda kudefense zaidi.
ndio.
Aliwahi cheza hapa na Simba akiwa na AS Vita akiwa na RS Berkane nafikiri ya.
Nakumbuka.
Kwa hiyo nilitarajia mchezo wa namna hiyo, na ile current position ya Yanga kwa maana ya performance yao kwenye Champion League au mashindano ya kimataifa kwa ujumla ni ya kuvutia, na ni kweli ndicho kilichotokea. Tangu mpira unaanza dakika ya kwanza, kuna kitu nilikiona. Yanga walianza kwa presha kubwa ya kujaribu kulishambulia lango la Al Hilal, na niliona kuna kitu mwalimu Ibenge aliwaelekeza wachezaji wake, walianza kukabia juu, walikabia juu, manake wale viungo wake wanne kule mbele wakishirikiana na mshambuliaji walikuwa wanaenda kukaba mabeki pamoja na kipa ili wasiweze kupasiana zile pasi zao. Ninadhani mpango wa mwalimu Ibenge ilikuwa ni kwamba atibue mipango ya Yanga kabla hawajatoka golini kwao, akiamini kwamba ukiwapa nafasi ya kuchezea mpira na kuanza nao itakuwa rahisi kutengeneza nafasi ya wao kuadhibiwa. Na walijaribu vile kama dakika 20 hivi za mwanzo, lakini kutokana na ubora wa wachezaji wa Yanga kwa maana ya umiliki ule wa mpira wakaweza kuhimili ile pressure ya wachezaji wa Al Hilal. Matokeo yake sasa wakawa wanafanikiwa wanapita. Kwa hiyo kilichofanyika, Al Hilal wakarudi kwenye mid block katikati ya uwanja na nyuma ya uwanja, wakawa wametengeneza mistari miwili kwenye viungo hapa katikati, wanacheza kama walikuwa wanacheza kama mabeki na walikuwa wanajaribu kuzuia wachezaji wa Yanga wasiweze kupita na ile mipira kuufikia ule mstari wa mwisho ambao ni wa mabeki, na walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Kiasi kikubwa mno, wakayapunguza mapana ya uwanja, kwa maana walikuwa wanafika kila Yanga wanapochukua mpira wachezaji wawili watatu wanafika, na matokeo yake sasa ni kwamba ikawa imeifanya Yanga kutokupata nafasi nyingi za kulifikia lango la Al Hilal. Na pindi nafasi chache zilipopatikana, kama unakumbuka, Prince Dube alipata pasi mbili ambazo zilikuwa zinahitaji tu utulivu.
Very clear chance. Very clear chance.
Zilihitaji tu utulivu aweze kuziconcede ziwe magoli, lakini ni kama alikuwa na kitete hivi, tunaita kitete, kutokujiamini fulani hivi, akashindwa kucontrol vizuri, lakini ni nafasi ambazo kama wangekuwa makini zingewafanya waongoze mchezo mapema.
Kitete.
Hafu ya pili ilivyoanza, Al Hilal walifunguka, wakaamua sasa kwenda kucheza mpira, kwa sababu hafu ya kwanza tatizo kubwa walilokuwa nalo ni kwamba walikuwa wanakaba vizuri, wanafanya kazi yao vizuri, lakini shida yao ilikuwa ni kuutunza mpira baada ya wao kuupata.
Na walikuwa wavivu.
Kwa alichowaambia kocha wao, na nadhani Ibenge alifahamu, alionyesha ukubwa wake jana, alionyesha ukubwa wake kwamba huyu ni kocha mzoefu mwenye ubingwa wa CAF Confederation Cup, lakini ambaye ameshawahi fika fainali enzi hizo mara mbili.
Mara mbili.
Kwa hiyo aliisoma Yanga ilivyokuwa ikicheza kipindi cha kwanza, aligundua jambo moja kwamba sawa, Yanga wanaposesi sana mpira, wanajaribu kuja mbele, lakini makali yao kwenye umaliziaji yamepungua, hawatakiwi kuwa waoga kihivyo. Akawaruhusu wachezaji wake sasa na wenyewe waweze kupasiana kwa kwenda mbele, lakini kwa kutumia mipira mirefu na kwa ubora wa wale wachezaji. Namba 7 alikuwa anacheza huyu bwana mdogo Kulibali, namba 18 mgongoni, 11 mgongoni, ana composure nzuri ya mpira, ana uwezo mzuri wa kuutunza, anapiga chenga, ana utulivu.
Mgongoni 11.
Alienda akafunga goli zuri sana. Goli la pili vile vile counter attack imekuja kwa mtindo huo, ikawa imewamaliza Yanga. Kiufupi, Yanga kuna tatizo,
Kuna tatizo.
kuna tatizo.
Na kabla hatuja kwenda kwenye tatizo ambalo sasa ni kama linaonekana wazi, nilifuatilia ile mechi kinagaubaga kabisa, na kitu ambacho nilikishangaa, labda wewe kama mtaalamu wa soka unaweza ukafafanua kwa mapana zaidi. Sikuona uwezo wa baadhi ya wachezaji ambao tulitarajia wangefanya mambo makubwa. Ni kama alikosekana mtu muhimu sana pale, alikuwa Mzize kama sikosei. Lakini kukosekana kwa mchezaji huyu kunaweza kuwa kumeathiri plani nzima ya Yanga.
Inawezekana, lakini si kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ili tuweze kusema kutokuwepo kwa Mzize kumeiathiri Yanga ni kama Yanga ingeshindwa kupata nafasi za kuweza kufunga magoli.
Kama zile
Walipata nafasi za wazi kubwa sana nyingi.
nyingi.
Kuna kichwa alipiga Aziz Ki kikatoka nje, baadaye aliingia Msonda. Ile hafu ya pili alikuwa yeye na goli akashindwa kuconvert kuwa goli.
Na wakati Prince alianguka mwenyewe tu.
Kuna wakati Prince Dube alianguka yeye mwenyewe akiwa na mpira bila beki kumfanyia chochote.
Akiwa peke yake tu ndio.
Kuna message kutokana na zile performance, kuna message ambayo mimi binafsi naipata na ndio kitu ambacho mwalimu nacho alikizungumza kwenye press conference baada ya ule mpira. Alisema timu yake imekosa fitness level, utimamu wa mwili kwenye mapambano. Wachezaji wake walijitahidi kipindi cha kwanza, walicheza vizuri, walikuwa wanakaba kwa kiasi kikubwa, wanajitahidi kufika walipo wachezaji wa Al Hilal na kuwanyang'anya mpira. Kuna muda ilikuwa Al Hilal hakai na mpira hata kwa sekunde kadhaa, wameisha uchukua.
Nakumbuka kipindi cha kwanza ball position ilikuwa ni zaidi ya asilimia 74.
Ya ilianza 75%, baadaye ikawa inashuka mpaka zile dakika za mwisho. Sasa mchezo unaisha, Zikawa zimefika asilimia 64.
Sasa 74% mpaka tunamaliza 64%, alafu umefungwa wewe. Ni kweli tunaona kuna tatizo hapa.
Ya, kuna tatizo, na tatizo unaloliona Yanga Afrika, ukiachana na ile performance ya wachezaji kutokuwa ile ambayo imezoeleka, lakini unaweza ukasema tatizo la afya ya akili na lenyewe linawasumbua.
Lakini kabla hujakwenda kugusia eneo la afya ya akili, mpenzi mtazamaji wa Alama Media, kipindi kilicho hewani hivi sasa ni Sport Comments na tunajadili kuhusiana na mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal ambapo jana ilipigwa pale uwanja wa Taifa na Yanga ilipoteza mechi hiyo kwa kufungwa magoli 2-0. Na mchambuzi anazungumzia hapa kuhusiana na mechi hiyo jinsi ilivyokuwa na kwa nini mambo haya yamekuwa hivyo. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa unafungua Alama Media, basi ninakusihi uweze kusabu akaunti yetu na kutani on notification zote ili uwe wa kwanza kupata habari zetu punde tunapoziachilia. Lakini usisahau kumwambia na jirani yako. Naam. Nataka kufahamu kufukuzwa kwa kocha wa awali Gamondi ni kama kulikuwa hakuna sababu. Manake tunaanza kuona, mimi nilitegemea pengine ujio wa kocha mpya ungeleta shauku. Mara nyingi tunaona kocha mpya anapoingia kuna watu wanaonyesha uwezo wao kweli kweli, na lengo la kuonyesha uwezo wao mara nyingi inakuwa ni kumshawishi yule kocha mpya ili waweze kupata nafasi, na kwa kuwa wanaendelea kuonyesha ushawishi, maanake tungeona pia nguvu ile ile. Kwa mfano Prince Dube ni kama hapa katikati pia alianza kupuuzwa na watu wengi. Na kumekuwa na mfululizo wa kufanya vitu vile vile, amekuwa anapata nafasi anashindwa kuzitumia, anadondoka kwenye penalty box, wakati mwingine akiwa peke yake tu, akiwa na goalkeeper tu, anashindwa kufanya maamuzi ambayo ni chanya. Sasa akaaminiwa pia, mechi ile imepewa jina lake. Sasa nashindwa kuelewa, wewe kama mtaalamu, hii inaweza kuwa imemwathiri kwa sababu ya mzigo aliopewa siku ya jana, alikuwa na hofu, alikuwa amebeba majukumu makubwa sana, au kiwango chake kinashuka?
Vyote viwili vinaweza vikawa ni majibu. Mchezaji asipotoa ule ubora wake kwa 100%, tunasema kiwango kimeshuka, lakini kuna sababu za kushuka kwa kiwango. Dube yuko kwenye pressure ya hali ya juu. Matarajio ya mashabiki wa Yanga yalikuwa ni makubwa kwake, kwa kile ambacho amekionyesha kwenye ligi ya Tanzania tangu amefika.
Akiwa kule Azam FC.
Ni mshambuliaji ambaye alikuwa hahitaji nafasi mbili tatu kuweza kufunga, na kipindi yuko Azam FC sio timu yenye daraja la wachezaji wakubwa kama ilivyo Yanga. Ni sahihi Azam ni timu kubwa, lakini ushindani wake na utengenezaji wake wa nafasi za kupata magoli ni tofauti na ilivyo Yanga. Yanga ina wachezaji wengi kwenye nafasi ya kiungo ambao wana uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi za magoli. Kwa hiyo ilitarajiwa kwa mazingira yale aliyokuwa nayo Azam, hakuwa na watu wengi wanaomzunguka wenye uwezo wa kumpa pasi za mwisho za kuzimalizia, lakini bado alikuwa anatoa matokeo. Kwa hiyo atakavyokuja Yanga na kiwango cha wachezaji ilionao kwenye ile midfield ya Yanga, ilitarajiwa kwamba Dube aweze kuzalisha magoli mengi sana. Sasa alianza vizuri mwanzoni, baadaye akawa anakosa kosa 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 kosa. Zile kosa kosa nadhani zimeanza kumvuruga kichwani. Kwa hiyo kitendo cha kupewa mechi ya jana jina lake, wakati huku nyuma ana deni la kutokutoa matokeo, kwa hiyo pressure ikawa kubwa sana.
Mazuri.
Ni mechi kubwa ya kimataifa. Dube sidhani kama ameshacheza hii michuano ya Champion League tena ngazi kubwa ya makundi, huenda kile kitu kilimwathiri, na sio huenda kilimwathiri, kilimwathiri.
Bila shaka.
Ndio maana ukiangalia performance yake ya jana ni performance mbovu kuliko Dube yote tuliowahi muona nyuma.
Ameonyesha ame prove wrong.
Ameprove wrong. Dube anadondoka mwenyewe, hajakabwa, Dube anashindwa kutuliza mpira.
We Dube.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba akili ilikuwa ikifikiri vitu vikubwa ikamuondolea utulivu. Ule utulivu unamfanya asivifanye vitu kwa usahihi. Na benchi la ufundi la Yanga lilitakiwa au linatakiwa liirudishe akili ya Dube haraka sana, apate usaidizi wa kisaikolojia kumwambia, kuruhusu kuwa acheze mpira, asiwaze tena masuala ya kufunga, ajitahidi kuwa kwenye kiwango chake tu cha kawaida. Goli likija basi tushukuru Mungu, lakini ile pressure anayoipata ni kubwa sana. Kwa hiyo kuna pressure wa mashabiki, kulikuwa na pressure kwenye kauli mbiu ya siku yenyewe husika, lakini kuna pressure kwenye benchi la ufundi, kocha ni mpya, anahitaji matokeo. Dube na yeye ndiye amekabidhiwa hilo jukumu na amekuwa akikosa sana magoli, kwa hiyo ile pressure akashindwa kuiendo, matokeo yake ndiye akawa Dube mbovu kuliko ambaye tumewahi muona.
Unadhani kwa nini pengine Yanga haikuamua siku ile kwenye mechi iitwe labda Pacome Day? Kwa nini? Yani kwa nini iwe Dube? Yani kitu gani hasa kiliwa in place kufanya uteuzi wa Dube kupewa jukumu zito namna hii? Kwa nini asingekuwa labda Pacome au angekuwa mtu mwingine yote, labda hata Maxi? Unadhani kwa nini labda?
Hatuwezi jua kitengo cha Ally Kamwe, sababu wao ndio wanaokuja na huu ubunifu. Kwa nini wanawapa wachezaji wao zile siku kutegemeana na mechi husika? Kwa hiyo yote ambayo tutayazungumza sisi itakuwa ni vitu ambavyo tunakisia, lakini kwa kukisia huko huko kina Pacome walishapewa. Wale nyota wa Yanga waliokuwepo msimu uliopita, walio wengi walishapewa hizo siku zao, lakini kwa Dube ndio mshambuliaji kinara.
Unajua, nikinukuu maneno ya msemaji wa Yanga Ally Kamwe alisema hivi kwa kuonyesha sisi majeuri tunampa hii siku Dube. Unajua, nilikuwa na tafakari ile kauli yake moja kwa moja kwamba kwa kuonesha sisi majeuri, ni kama kuna vitu haikuzingatia, kwa sababu ni kama jambo ambalo limezuka tu kwenye place. Sijui wewe ulionaje, lakini najaribu, unajua huwa tunachunguza haya maneno na mtu, unajua ukishasikia neno unapopumzika unatafakari ile neno kwa mapana, au unasema uongo, mpenzi mtazamaji, kwa sababu wakati mwingine unaona namna ambavyo alikuwa analizungumzia. Unajua tofauti na mtu akitokea kwenye place anasema labda leo niko hapa kwa sababu ya 1 2 3, na tumekuja kufanya utambulisho. Mechi hii tumeipa heshima, tumetoa heshima kwa mchezaji wetu mmoja ambaye ni fulani, kwa sababu 1 2 3 anastahili kupewa heshima hii. Sasa unasema kwa kuonyesha sisi ni majeuri tunampatia tunaita Dube na ikaitwa hivyo tu. I'm not sure kama ni kitu sahihi sana. Ngoja tuliache hilo. Na magoli yaliyofungwa yanaweza lawama zake kwa mfano kama zipo, ni nani anapaswa kuzibeba? Ni kocha, ni mabeki au goalkeeper?
Timu nzima ya Yanga inaingia kwenye lawama. Timu nzima ya Yanga. Kocha amefanya wajibu wake. Ni rahisi kumhukumu kocha kutokana na matokeo ya jana, lakini kwa uhalisia huyu kocha ni mgeni na muda mfupi aliopewa ni mchache sana, ni mchache sana kumhukumu.
Ni mgeni.
Ndio maana tumesema hata jana ukimsikiliza kwenye press conference, kocha kuna vitu alitamani wachezaji wake wavifanye lakini hawakuvifanya na alizungumza wazi. Kwa hiyo sidhani kama tunatakiwa kumlaumu sana kocha. Nadhani sehemu inayotakiwa kulaumiwa moja kwa moja ni safu ya ushambuliaji ya Yanga.
Safu ni butu
Safu ya ushambuliaji ya Yanga. Magoli yalitokea, ndiyo, kuna makosa ya mabeki, kuna makosa ya timu kwenda yote mbele, lakini yale makosa yalitokana na kitendo cha Yanga cha kutokuzitumia zile nafasi walizozipata.
vizuri.
Safu ya ushambuliaji. Kama zile safu ya ushambuliaji ingetumia walau hata nafasi moja kipindi cha kwanza, manake ule mchezo ungebadilika.
Timu ya Yanga imekuwa demoralized kwa hizi mechi kadha ilizocheza hivi karibuni.
kadhaa
Yaani ni kama timu vile inajitafuta. Swala la ushindi sasa limekuwa ni la kutafuta kwa tochi. Kwa hiyo linawafanya wachezaji wengi wasicheze kwenye ule utulivu wao waliokuwa nao.
Okay.
Matokeo yake sasa ni kwamba zile nafasi wanazozipata za kuscore magoli wanashindwa kuscore kwa sababu ule utulivu wa kiakili haupo, ambao ndio unaotofautisha kati ya mchezaji mwenye daraja kubwa na ule mchezaji wa daraja la kawaida. Hizi kosa kosa hizi tulitarajia tuzione kwenye hizi timu ambazo tunaziona kwenye ligi nje ya Simba na Yanga. Hatutaki kuzikosea heshima, lakini aina ya wachezaji wanaowasajili, madaraja yao si wale ambao unaweza ukasema kila nafasi wanayoipata basi inageuka kuwa goli.
Na kwa ushindi huu wa timu ngeni hapa nyumbani na Yanga, unadhani itawaathiri au itawajenga kwa kiasi gani pale ambapo wanasafiri kwenda kukutana na mechi huko ugenini?
Itawaathiri sana Yanga, itawaathiri sana kwa sababu hatuishii tu kwenye matokeo ya uwanjani. Yanga ilifanya hivi msimu uliopita, ilipoteza kwa CR Belouizdad kama tunakumbuka, ilifungwa 3-0, lakini mazingira ya kipindi kile wakati Yanga inafungwa ni tofauti na ya sasa hivi.
Ndio.
Yanga ya sasa hivi imeshavurugika kiakili. Kwa hiyo ili warudi kwenye mfumo wake kawaida, inatakiwa moja, wasahau nini kilichotokea kwenye mechi zote tatu zilizopita. Lakini namba mbili, wanavyoenda kucheza mchezo mwingine wa Champion League, wasiingie na ile mindset ya kwamba lazima tushinde. Kile kitendo cha lazima tushinde na mpira unavyoendelea kwenda mbele wanashindwa kupata magoli, kinazidi kuwavuruga zaidi.
Wanakuwa overmoody.
Wanakuwa ile overmood. Yaani ni sawasawa na glasi ya maji alafu iwe ina mchanga ndani, yale maji, glasi ikiwa imetulia utayaona yale maji ni masafi. Ikitikiswa kidogo haunywi kwa sababu ule mchanga unayavuruga yale maji.
Unywi.
Lakini ili yale maji yarudi kuwa masafi tena, kama sio kuyabadilisha au kutoa ule mchanga, maana yake uiache tena ile glasi itulie, ipumzike.
Ipumzike.
Sasa ule mtikisiko ndio pressure inayokumbana nayo Yanga Afrika.
Ndio stress hizo.
Kwa wanahitaji kutafuta wataalamu wa afya ya akili kwa maana ya mapsychologist waweze kukaa na timu nzima kwa maana ya wachezaji, lakini viongozi wapunguze ile pressure kwa wachezaji. Kocha aifanye kazi yake kwa utulivu, wakubaliane na uhalisia kwamba sasa mpaka sasa hivi tumeshaharibu, hebu twende tukacheze mpira, matokeo yaje baada ya sisi kucheza mpira. Tukitolewa basi tuchukulie ni kawaida. Ila sasa inaonekana Yanga ina pressure kubwa mno, ni kama malengo yao ya msimu huu ni makubwa sana kiasi kwamba sasa yameenda kuvuruga akili za wachezaji wao.
It's out of consistency kwa sababu nimekuwa nikifuatilia kwa mfano Simba Sports wamekuwa na tabia ya kupoteza na kushindwa mara nyingi, lakini baadaye walipotulia wakaweza kufanya consistency ya muda mrefu kuishia kwenye robo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa pale unaanza kuona wana mipango mingine ya kunyanyuka, na ilikuwa iwapi stress sana, kwa sababu lazima tuwashauri hawa ndugu zetu, kwa sababu timu hizi zinawakilisha taifa. Kufungwa kwa Yanga ni kama taifa limefungwa, unaona. Na nilikuwa nasikiliza yale mahojiano ya kocha yule wa Al Hilal, alikuwa anasema, unajua na maneno mengine yanaudhi sana, lakini sipendi hata kurudia maneno yake. Sipendi hata kurudia. Na alitambua kwamba Max ni moja kati ya wachezaji hatari, na nadhani aliweka mipango mingi sana kwa huyu mtu, na ndio maana alishindwa hata kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo inafadhaisha sana. Naam, kwa kuhitimisha tu kwa sababu tuna mazungumzo mengi mimi na wewe, labda tu kwa kuhitimisha sasa, ushabiki wa ndani, unajua ni kama sasa hivi watu wamekosa kuwa wazalendo. Yaani Simba ikiwa inacheza Yanga wana mambo yao, Yanga ikiwa inacheza Simba ina mambo yao, na ikitokea Simba imepata ushindi. Hii haiwezi kuwa athari zaidi kwa upande wa pili?
Ya, inakuwepo kwa kiasi kikubwa tu, kwa sababu hizi timu mbili zimekuwa ni timu ambazo zinashindana nje na ndani ya uwanja. Mafanikio ya mmoja au mwingine anaweza akamsababisha mwingine kupotea. Mara kadhaa Simba amekuwa akiyafanya haya makosa msimu uliopita, anaathirika na matokeo ya Yanga, matokeo yake anashindwa kucheza ule mpira wake. Sasa Yanga na yenyewe kaingia kwenye huo mtego, wanatakiwa wasahau, wasahau na wakubaliane na kinachotokea. Kinachoendelea sasa ni kule kutokukubaliana na uhalisia kuwa sasa hivi timu haiko vizuri, tuna shida, hebu tuiachie technical bench lifanye kazi yake, na matokeo yatakuja yenyewe kadri ambavyo watakuwa wanazidi kupata utulivu.
Kwa hiyo kwa matokeo haya unataka kuniambia huenda Simba ikawa ina ujasiri wa kufanya vema sana, kwa sababu tayari watani wao wameshaingia mtumbwi ambao sio sahihi.
Simba imeshaonyesha mwendelezo wa kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa na hasa hizi group stage kwa muda mrefu. Kwa hiyo hawawezi kuathirika na kilichotokea jana. Na Simba kwenye mashindano ya kimataifa kwa Tanzania, wao ndio wamekuwa wababe, Ni giant.
Ni giant.
Kwa hiyo matokeo ya jana na ya Simba hayana mahusiano, hayana mahusiano kabisa.
Nilikuwa namchokoza hapa ndugu mchambuzi, na kwa sasa tufikie tamati ya kipindi chetu cha Sport Comments. Unaweza kuacha maoni yako hapo chini, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza unaingia, ninakusihi tu usiache kusabu na kumwambia rafiki yako kwamba huku bwana mambo yameanza. Na mimi sina la ziada. Ni Prince Nadonde ambaye nimehudumu hapa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nilikuwa na brother Victor hapa, mtu hatari kabisa katika eneo la masuala ya soka. Nikutakie kila laheri, lakini pia nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea kutoka hapa Alama Studio. Kwaheri.